Simba kushuka dimbani ukipiga dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC Complex, na makocha pande zote mbili walizungumza maandalizi yao kuelekea huo mchezo, kila mmoja akizungumza kiufundi namna ambavyo anawafahamu wapinzani wake na namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Kwa upande wa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Fadlu Davids aliweka wazi na kusema kwamba KMC wana kikosi bora pamoja pia na kocha wao ambaye ni kocha Maureen, lakini kama Simba wao wamejipanga, wamejiandaa vizuri kuwakabili KMC na kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama zote tatu muhimu katika huo mchezo. Kocha Fadlu aliweka wazi kwamba wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda, lakini kwa upande wa kocha Maureen, kocha wa KMC aliweka wazi kuhusiana na namna ambavyo amekitazama kikosi cha Simba na kusema kwamba anafahamu ubora wao pamoja na mapungufu yao yote wameweza kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba wanaenda kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Awesu Ali Awesu kwa niaba ya wachezaji alizungumza na kuweka wazi maandalizi yao kama wachezaji, lakini kubwa zaidi amewataka mashabiki wajitokeze kwa wingi ili waweze kuwasapoti kwa sababu mashabiki ni wachezaji wa 12 na wanawahitaji sana kwenye mchezo, na wao kama wachezaji wamejipanga kuhakikisha kwamba wanawapa furaha. Hivyo wanasimba wanahitajika uwanjani ili kuweza kuwapa sapoti wachezaji wao. Mambo ndo yako hivyo kwa pande zote mbili, kwa upande wa Simba ambao ndo wenyeji wa mchezo, lakini kwa upande wa KMC FC pia wako tayari kwa ajili ya mchezo. Pande zote mbili wamezungumza namna ambavyo wanahitaji kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo, huku kila kocha akieleza kwa ufundi namna ambavyo ameweza kuifuatilia timu ya mpinzani au tunazungumzia mpinzani wake. Maoni yako ni yapi kuelekea huu mchezo? Tujuze kubwa. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.